Naitwa Devota Francis Shayo, mwalimu muuguzi na ni mkuu wa chuo hapa kwenye Taasisi ya Mafunzo ya Afya na Sayansi Shirikishi Kibosho. Ya chuo chetu kilianza tangu mwaka 2000 kwa kutoa kozi ya uuguzi na ukunga. Ilianza kwa kuchukua wale wauguzi ambao walisoma ngazi ya cheti wanaokuja kujiendeleza. Chuo chetu kilianzishwa na hayati Sister Dr. Hendrika wa Kibosho Hospitali. Alianza kwa sababu kulikuwa kuna uhaba sana wa wauguzi katika hospitali ya Kibosho, basi ndo akaona umuhimu wa kuanzisha hii kozi ya uuguzi hapa chuoni. Ya chuo kilibarikiwa na hayati Mhashamu Baba Askofu Amedeus Msarikie, ndio aliyeweka jiwe la msingi. Pia chuo kilipata kibali cha kuendesha mafunzo kutoka Wizara ya Afya. Pia Baraza la Uuguzi na Ukunga kilitoa kibali na kupata usajili. Hivyo tuna usajili kutoka baraza kwa namba ya usajili 019. Pia chuo kiliendelea kutoa mafunzo kwa hao waliokuwa wanajiendeleza. Pia kulingana na uhitaji katika jamii na katika mahospitali, kaonekana wauguzi bado wanatakiwa. Kwa hiyo tukaanza mchakato wa kuanzisha kozi ya pre-service, yani wale ambao wametokea sekondari form 4 au form 6. Kwa hiyo tulianza tangu intake ya kwanza ilikuwa ni 2009. Kwa hiyo walikuwa wanasoma kwa miaka mitatu ambayo ndio tunaendelea nayo mpaka sasa. Tuliendelea na mchakato huo kuendelea kufundisha wauguzi na ukunga, pia huku tukiendelea kufanya utafiti baada ya kuona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa kada za afya mbalimbali ikiwemo kada ya utabibu wa kinywa na meno. Baada ya kuona uhitaji huo katika jamii, tukafanya mchakato wa kuanza kutoa mafunzo ya kozi ya udaktari wa kinywa na meno, yani clinical dentistry. Tulianza mchakato huo tangu 2018. Ya mnamo 2020 tukapata kibali, yani departmental recognition kutoka NACTVET. Walikuja kutukagua wakatusajili kutoa hiyo kozi. Kwa hiyo rasmi kozi ikaanza mwaka 2021. Pia katika kutoa mafunzo chuo kimesajiliwa na Baraza la Elimu ya Taifa ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani NACTVET, kwa namba ya usajili 2029, ambapo tunaendelea kufuata vigezo na taratibu za baraza katika kutoa mafunzo. Basi tulianza hiyo kozi ya utabibu wa kinywa na meno na wanafunzi takribani 12 ambao ndio tunatarajia watahitimu mwaka huu 2024 mwezi Oktoba. Pia tumeendelea na mchakato wa kuongeza kada. Kama nilivyosema awali, tunaangalia uhitaji uliopo katika jamii. Kuna uhitaji pia wa kozi ya radiolojia. Ya hii ilionekana kuanzia ngazi za juu, Wizara ya Afya waliona kuna uhitaji huo, wakatembelea hospitali, baadhi ya hospitali na vyuo kuangalia ni taasisi zipi ambazo zina uwezo wa kuweza kutoa haya mafunzo. Basi taasisi yetu ya Kibosho ilikuwa miongoni, tukaandikiwa barua kwamba tuanze mchakato wa kutoa haya mafunzo. Kwa hiyo tukafuata utaratibu, kwamba utaratibu ni lazima tupate kibali kutoka NACTVET. Kwa hiyo NACTVET wakaja kutukagua, wakaona basi tuna hivyo vigezo, wakatupa usajili wa hiyo kozi. Kwa hiyo tulishapata pia recognition ya hiyo kozi. Hivyo tuko kwenye mchakato wa kuweza kutoa haya mafunzo, ambapo sasa tunasubiri baraza la radiolojia waje watukague, ili tunatarajia mafunzo tutaanza mwezi huu wa mwaka huu mwezi Oktoba. Pia chuo tunaendelea kufanya Exchange program pia tunazo na vyuo mbalimbali ikiwemo chuo cha Kliniken kilichopo Ujerumani. Tuna mahusiano nao, yaani exchange program, ambapo kwenye kozi hii ya uuguzi na ukunga kuna fursa ambazo mwanafunzi wa kozi ya uuguzi na ukunga ataweza kwenda kujifunza zaidi kwenye hospitali za Kijerumani kwa ajili ya kujua more technological advancement za mahospitalini, kwa sababu vitu vingi unakuta pia kuna ambavyo mwanafunzi anasoma lakini hajawahi kuviona kwa vitendo, lakini kwenye nchi zilizoendelea huko anaweza kwenda kuviona. Kwa hiyo basi tumeshaanza huo mchakato tangu mwaka huu ndio tuliweza kwenda sisi huko Ujerumani na wanachuo wetu wa uuguzi na baadhi ya walimu. Pia na wao walishakuja huku, wanafunzi wa Kijerumani wameshakuja kuona chuo chetu. Kwa kweli hii exchange program ni nzuri ambayo tumeona itasaidia sana mwanafunzi atakayesoma hapa chuoni kwetu, ataweza kupata fursa ya kuweza pia kwenda kutembelea huko Ujerumani na ikipendeza hata kuweza kufanya kazi huko. Lakini kikubwa sisi ni mwanafunzi anakuwa na uelewa mpana kuhusiana na teknoloji zilizopo katika mahospitali. Kwa hiyo akija huku nchini kwetu Tanzania kwenye hospitali zozote atakuwa na uelewa mpana. Kwa hiyo basi ninaasa jamii na umma kwa ujumla waweze basi kuwahimiza na kuwasisitiza watoto wao, vijana wao, ndugu zao waweze basi kusoma hizi kada za afya kwa sababu ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kama tunavyojua afya ndio msingi wa maisha. Kwa hiyo tunajitahidi sana kufundisha kwa umahiri, kwa kufuata mitaala na kwa maadili, ili anayehitimu hapa aweze kwenda kutoa huduma nzuri katika jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuja kusoma katika taasisi yetu ya mafunzo ya afya.
Kwa majina naitwa Mary Bernard Peter, ni makamu mkuu wa chuo upande wa fedha. Kwa upande wa ada zetu, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu nne. Na kozi ambazo zinatolewa ni radiology, kozi ya clinical dentistry pamoja na kozi ya nursing, ambapo katika kozi hizo zote tatu ada zake zinatolewa kwa awamu nne. Pia vile vile kuna swala zima la chakula. Chakula kinapatikana chuoni. Mwanafunzi atakayehitaji, tuna mzabuni ambaye anatoa chakula chuoni. Kwa ambaye pia atahitaji kujitegemea chakula, kwa maelezo mengine atawasiliana na ofisi husika. Asanteni na karibuni sana Kibosho Institute of Health and Allied Sciences.
Kwa majina naitwa Festo Francis, ni afisa udahili katika taasisi ya mafunzo ya afya na sayansi shirikishi Kibosho. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika chuo chetu. Tuna kozi mbalimbali za afya. Tuna kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya diploma ya nursing and midwifery. Tuna kozi ya clinical dentistry na tuna kozi ya radiolojia. Kozi zetu zote ziko chini ya NACTVET na mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 ana nafasi ya kuapply kupitia tovuti yetu ya chuo au kupitia tovuti ya NACTVET. Tovuti ya chuo ambayo ni www.kibihas.ac.tz au moja kwa moja katika tovuti ya NACTVET.
Kwa majina ni Eric Dennis, ni afisa mikopo chuo cha afya Kibosho. Tunawakaribisha kwenye kozi zetu tunazozitoa hapa. Chuo kinatoa kozi nne. Kati ya hizo nne tuna kozi zinazoweza kupata mikopo ambazo ni kozi za clinical dentistry pamoja na watu wanaosoma radiography au inaitwa radiology, wanaweza wakaomba kupata mikopo. Vigezo, kuna vigezo vya jumla ambavyo vinatolewa mwongozo kila mwaka. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wenye kusoma hizo kozi ambazo ni radiology pamoja na clinical dentistry, wanaweza kuomba mikopo.